Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiendelea kujulishana na kufahamishana katika yale yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallama, na katika kujuzana ubora na utukufu wa kitabu kitukufu cha Qur'an. Twende sambamba nami, utaona mazito na makubwa ambayo yaliyosemwa karne ya saba. Tafiti zimekuja kubaini na kuyajua yale ambayo yaliyosemwa ndani ya Qur'ani karne ya saba, zikathibitisha ubora na utukufu wa maelezo fasaha ya Allah na mafundisho fasaha kabisa ambayo anayafundisha kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Baqara, kwa maana sura ya pili, Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah tabaraka wa taala anasema hakika Allah tabaraka wa taala haoni haya kupiga mfano utakaokuwa ni wenye mafundisho na maelekezo yaliyo sahihi kwa wanadamu, mfano ambao wa mdudu anaitwa mbu, lakini kadhalika na kuonyesha mfano wa kile ambacho kinachopatikana juu ya mgongo wa mbu. Haya yamesemwa na Allah tabaraka wa taala kupitia Qur'ani karne ya saba, akimueleza Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Sasa tafiti zimebaini nini? Twende sambamba mimi na wewe tuone katika haya ambayo yaliyoelezwa na Allah tabaraka wa taala, ilifikie mahala tuseme subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Itafikia mahala tutasema ya Rabbi, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo na upuuzi, la bali ya Rabbi, tunakuomba utulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali iliyotokana na moto mkali wa Jahannam, fanaudhu billahi min nari jahannama. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema hadha almakhluqu dhaifu alajib. Bila shaka tunasema kiumbe huyu ambaye ni mbu ni kiumbe dhaifu mno, lakini Allah tabaraka wa taala amemuumba mbu huyo akiwa na maajabu makubwa mno, maajabu ambayo bila shaka nawe kama utasikia maajabu haya wallahi utastaajab, na bila shaka utafikia mahala utasema ya Rab, ikiwa Qur'ani imeeleza haya, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rabbi, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa na kuelezwa katika utukufu na ubora wa Qur'an, ya Allah, isipokuwa tuweze kukujua we Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na kuweza kuabudia ukweli wa kuabudia. Ya Rab, ya Allah, tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali zitokanazo na moto mkali wa Jahannam, fanaudhu billahi min nari jahannam. Kwa hali ya namna hiyo tunasema anna Allah subhanahu wa ta'ala indama daraba mathalan bibauda, hakika Allah tabaraka wa taala pindi ambapo alipopiga mifano kwa wanadamu katika kumtambua na kumjua mbu, nini maana yake Allah tabaraka wa taala? Fahuwa liyubayina linnasi anna hadha almakhluqa alsaghira fi hajmihi adhimu fi khuluqihi au fi khulqihi, ya kwamba Allah tabaraka wa taala alipopiga mifano ili wanadamu waweze kumfahamu mbu, ni lengo la msingi ni kwamba Allah anataka kuwabainishia wanadamu ya kwamba kiumbe huyu ambaye aliye mdogo katika hajmi yake, kwa maana katika ukubwa wake, adhimun fi khalqihi, basi ni ana mambo makubwa na mazito mno katika masala mazima ya namna alivyoumbwa huyu mdudu katika hali ya aina moja au nyingine.
Kwa nini? Katika hali ifuatayo tunasema untha laha mi'atun aini fi ra'siha, ya kwamba mnyama mdudu huyu ambaye ni mbu wa kike, Allah tabaraka wa taala amemuumba mbu huyu wa kike. Allah tabaraka wa taala amemuumba, bila shaka ana viini vya macho 100 vinapatikana katika rasi yake, kwa maana katika kichwa chake huyu mbu. Hebu tazama hajmi yake, ukubwa wa huyu mdudu anaitwa mbu, lakini Allah tabaraka wa taala ameweka katika rasi yake kuna viini 100 katika jicho lake huyu mdudu ambaye anaitwa mbu. Kwa nini Allah tabaraka wa taala asionyeshe mifano kwa wanadamu ili wamjue huyo mbu, na baada ya kumjua waweze kumwabudia Allah ukweli wa kumwabudia katika hali ya namna hiyo? Ndio maana Allah akasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, hakika Allah tabaraka wa taala haoni haya kutoa mifano kwa wanadamu kupitia mdudu anaitwa mbu, ili wanadamu wamsome mbu, wamjue mbu, na baada ya kumjua mbu na namna ya uumbwaji wake, bila shaka wanadamu itafikia mahala watamnyenyekea Allah, itafikia mahala watamwabudia Allah, itafikia mahala watamsujudia Allah, na bila shaka itafikia mahala watasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo tunasema huyu mbu laha fi fammiha 48 sunnan. Tunasema huyu mbu ambaye Allah tabaraka wa taala amempigia mifano kwa mwanadamu, Allah tabaraka wa taala amemjaalia mbu katika mdomo wake anayo meno yasiyopungua 48. Allah tabaraka wa taala amemuumba mbu katika hali za namna hiyo. Iwapo utayafahamu haya, na wewe ambaye unamjua mdudu huyu ambaye anaitwa mbu, ambaye mdogo katika hajmi yake, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Lakini maajabu makubwa, Allah tabaraka wa taala amemjalia huyu mbu laha thalathatu qulubi fi jawfiha bikulli aqsamiha. Allah tabaraka wa taala amemjalia mbu anayo mioyo mitatu katika zile tafasili zake tatu. Allah tabaraka wa taala amemjalia mbu ana mioyo mitatu katika zile aksami zake tatu, na kila moyo mmoja katika mioyo hiyo mitatu ina kazi zake muhimu biidhnillah tabaraka wa taala. Cha msingi ni wewe kuendelea kufuatilia darsa zetu, utaweza kubaini mambo mengi kabisa ambayo Allah tabaraka wa taala anamfundisha mwanadamu ili ifikie wakati mwanadamu amjue Allah ukweli wa kumjua na amwabudie Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumwabudia yeye Allah subhanahu wa taala. Lakini Allah tabaraka wa taala akamuumba mbu laha sittatu sakakini fi khurtumiha. Allah tabaraka wa taala amemuumba mbu ambaye ana visu sita, visu hivyo sita maalum, na kila kisu kimoja kina kazi yake. Allah ameviumba visu hivyo sita katika khurtum yake, kwa maana katika ule mkonga wake ambao anautumia mbu huyo katika kunyonya damu ya kiumbe ambaye yeye ametua juu ya kiumbe huyo. Sasa katika ule mkonga wake Allah tabaraka wa taala amejalia una visu sita, walikulli wahidatin wadhifatuha, na kila kimoja katika hivyo visu sita vina kazi zake maalum. Allah tabaraka wa taala amemuumba mbu katika hali ya namna hiyo, na ndio maana Allah akasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, ya kwamba Allah tabaraka wa taala haoni haya kupiga mfano wa mdudu anaitwa mbu ili kumwadilisha mwanadamu na kumjuza katika mambo makubwa mno, mambo ambayo bila shaka lau kama mwanadamu atayajua na kuyafanyia kazi, bila shaka ataona ukubwa, utukufu, uadhimu wa Allah tabaraka wa taala, na mambo yanaweza kuwa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala amemuumba mbu huyu laha thalathatu ajnihatin fi kulli tarfin. Allah amemuumba mbu akiwa na mabawa matatu katika kila upande. Maana yake upande wa kulia ana mabawa matatu na upande wa kushoto mbu Allah tabaraka wa taala kadhalika amemuumba akiwa na mabawa matatu. Maana yake jumla ya mabawa alionayo mdudu huyu ana mabawa sita, matatu upande wa kulia na matatu upande wa kushoto. Allah tabaraka wa taala ameyafanya haya Ili apige mifano kwa wanadamu na ifikie mahala wanadamu tuone ukubwa na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na bila shaka kwa yoyote atakayeyajua haya ataona utukufu na ukubwa wake Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Allah akapiga mifano kwa huyu mbu ili tuweze kumfahamu kikamilifu, na baada ya kumfahamu mbu huyu bila shaka tutamwambia ya Rab, ya Allah, ma khalaqta hadha batilan, ya Rabbi, hujaumba haya tunayosimuliwa hapa kwa sababu ya upuuzi au mchezo. Ya Rabbi, ni kwa ajili ya kujua utukufu na utukufu wako na ukubwa wako. Ya Allah, tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali itokanayo na moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari jahannama. Lakini kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala, huyu mbu muzawadatun bijihazi lharari yamal mithla nidhami lashiati tahta alhamra wadhifatuha yakisu laha launa jildi lbashari fi dhulmatin ila launin banafasanji hatta tara. Allah tabaraka wa taala amemjalia huyu mbu, amemwekea utaratibu wa kuwa na sistimu nzima ya kumenteni kiwango cha joto au baridi kupitia katika mabawa ya mbu huyu, lakini kadhalika yana uwezo wa kuaksi kutengeneza mionzi ambayo mionzi al-ashiatu tahta al-hamra, mionzi iliyo chini ya rangi ya rangi nyekundu, ina uwezo wa kuibadilisha na kuifanyia aksi kuwa ni mfano wa mionzi iliyo katika hali ya rangi ya chini ya rangi ya zambarau, kiasi ambacho ina nafasi bora ya kumfanya huyu mbu aweze kuona kiwindwa chake hata kama atakuwa katika sehemu yenye kiza cha hali ya aina gani. Allah tabaraka wa taala amemuumba mbu katika mandhari na hali ya namna hii ili kumfanya aweze kuona kiwindwa chake katika hali ya aina kadha wa kadha. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah tabaraka wa taala haoni haya kuonyesha mifano ambayo itakayokuwa ni ilmu na maarifa kwa mwanadamu itokanayo na mdudu anayeitwa mbu, ili mwanadamu ajifunze makubwa na ifikie mahala mwanadamu aone ukubwa na utukufu wa Allah tabaraka wa taala kupitia mdudu ambaye tunacheza naye siku zote, tunaye siku zote, katika majumba yetu tunao. Sasa biidhnillah iwe ni sehemu ya taaluma kila mmoja kumjua Allah tabaraka wa taala, na baada ya kumjua Allah tabaraka wa taala tuweze kumwabudia ukweli wa kumwabudia yeye Allah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini katika hali ya namna hiyo Allah tabaraka wa taala amemjalia mbu muzawadatun bijihazin taqdiri almawdi'i yusaiduha ala gharzi ibratiha duna an yahissa alinsan wama yahissu bihi kalqursat huwa natijatu massi dam. Huyu kadhalika tunasema biidhnillah Allah amemjalia mbu, amempa uwezo wa hali ya aina yake, uwezo ambao ana sistimu nzima ambayo ina uwezo mzuri kabisa wa kuweza kumfanya huyu mbu akatua katika mwili wa mwanadamu mathalan, na kisha akapeleka ule mkonga wake akachoma ile sindano yake, duna an yahissa al-insan, bila mwanadamu kuhisi hisia ya aina yoyote. Kwa maana katika mkonga wa huyu mbu wakati anapotaka kupeleka ile sindano yake katika mwili wa mwanadamu, kuna aina ya chemicals fulani hutema pale, kiasi ambacho kinachomfanya mwanadamu asihisi maumivu wakati mbu anaanza kufanya kazi yake katika hali ya aina moja au nyingine. Tena duna an yahissa al-insan, bila ya kuhisi maumivu huyu mwanadamu katika hali za namna hiyo. Sasa hapa kuna swali la msingi, inawezekana ndugu yangu ukawa unajiuliza kama hivyo ndivyo ilivyo, mbona pale mbu anapong'ata tunasikia maumivu na wakati tunaambiwa kwamba anapong'ata yule mbu hakuna maumivu? Nini kinachosababisha tuweze kusikia maumivu katika hali za namna hiyo? Tunasema wama yahisu bihi kalqursa, ama mwanadamu pale ambapo anapohisi kama maumivu, nini maana yake? Huwa natija tumasi dami, ni pale ambapo sasa huyu mbu Anapoanza kuvuta ile damu, yani wewe unaanza kusikia maumivu, ni pale tayari yeye kaishang'ata siku nyingi. Sasa kinachotokea pale ni anapoanza kuvuta ile damu, sasa damu inaanza kutoka, ndipo wewe sasa unaanza kuhisi maumivu. Ni kwa sababu ya kutoka damu, sio kwa sababu ya kung'ata kwa yule mbu katika hali za namna hiyo. Haya ni material ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka kwa mdudu huyu ambaye anaitwa mbu. Bila shaka lau ndugu yangu utayafahamu haya, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Utasema ya Allah, haujaumba haya yanayoelezwa na kusimuliwa hapa isipokuwa kwa mchezo, isipokuwa ni watu wakujue na wajua utukufu na ukubwa wako ya Rabb. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali itokanayo na moto mkali wa Jahannam biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin. Ikhwani, ndugu zangu, lakini huyu mbu Allah tabaraka wa taala amemjaalia muzawadatun bijihazi tahlili dam, ana uwezo mzuri kabisa wa kuwa ameandaliwa maalum, anayo sistimu nzima. Anaponyonya damu, basi kuna aina ya chemicals fulani ambayo inaifanya damu ile kuwa nyepesi mno kiasi ambacho iweze kupenya katika ule mkonga wake. Fahiya la tastasighu kulla dimai muzawadatun bijihazi talmii dam tamyii dam. Lakini kadhalika huyu mbu katika mazingira kama haya anaponyonya ile damu, mara kadhaa damu ya mwanadamu huwa inakwenda ikiambatana na asili ya maji maji, basi yale maji maji huchujwa vizuri kupitia katika ile mioyo mitatu na hutolewa kupitia katika sehemu zake za haja, na ikibaki katika mwili wake damu iliyo halisi na iliyo safi kabisa, ambayo bila shaka inakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini Allah tabaraka wa taala amejalia muzawadatun litamyii dam, yani huyu mbu Allah amemjalia na sistimu nzima ya kuweza kuibadilisha damu kuwa katika hali iliyokuwa sawasawa na iweze kwenda katika hali katika mkonga wake ulio mwembamba mno bila ya kukwama na bila ya kuganda katika hali ya aina moja au nyingine. Na hivyo huyu mbu ni katika viumbe ambao wenye udogo mno, lakini wenye maajabu makubwa katika uumbaji wake Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah tabaraka wa taala haoni haya kuonyesha mifano kwa wanadamu itakayokuwa ni ilmu na maarifa kupitia mdudu anaitwa mbu. Bila shaka lau kama mwanadamu atayajua haya, atamsujudia Allah ukweli wa kumsujudia, na atajua ubora na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo tunasema Allah tabaraka wa taala amemjalia huyu mbu muzawadatun bijihazi lisham, huyu mbu ameandaliwa maalum, anayo sistimu nzima ya masala ya kunusa, yaani tastatiu min khilali shammi raihatin urqi linsan, yani mbu ana uwezo mzuri mno wa kuweza kunusa jasho la mwanadamu min masafa tasil ila 60 kilometra, katika masafa ambayo yana uwezo wa kufika kilomita 60. Yaani kama wewe utakuwa uko mahala hapo ambapo ulipo na mbu akawa sehemu alipo ni sehemu ambayo yenye umbali wa kilomita 60, basi mbu huyu ana uwezo wa kubaini harufu ya jasho la mwanadamu katika umbali wa kilomita 60. Na ndipo maana inawezekana ukawa ukaenda mahala ukakaa katika sehemu ambapo hakuna mbu, lakini baada ya muda mfupi tayari ukaona mbu tayari wamefika pale, kwa sababu tayari wana uwezo mzuri sana wa kuweza kunusa harufu ya jasho la mwanadamu hata kama atakuwa katika umbali wa kilomita 60 biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan, na neno likaanza na inna, tunasema harfu ta'kidi wan nasbi tansibu al-isma wa tarfa'u al-khabara yatahaqqaqu lima ba'daha biwujudi istimalihi fi al-jumla wa kusrati hamzatu inna li'annaha lam yumkin an tuawwila hiya wa ma'mulaha bimasdar wa hiya waqa'at fi awwal al-jumla. Nini maana ya kukaa mwanzo wa sentence? Maana yake Allah tabaraka wa taala anataka kutueleza ya kwamba hicho kinachokuja mbele ni kitu ambacho kinahitaji watu wazame, waende dika katika Na kumjua mdudu huyu, bila shaka watabaini uumbaji na utukufu na ubora wa hali ya juu wa uumbaji wake Allah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Nikwambie ndugu yangu, nikimalizia darsa langu kwa uchache ili biidhnillah, tunasema wa aghrabu ma fi hadha kullihi, na katika jambo linaloshangaza zaidi kwa watafiti na wataalamu, linaloshangaza zaidi kupitia mdudu huyu mbu, katika yale ambayo yaliyosemwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Sikiliza maneno haya, Allah anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah tabaraka wa taala haoni haya kuonyesha mfano kwa wanadamu kupitia mdudu anaitwa mbu na kile kilicho juu ya mgongo wa mbu. Allah tabaraka wa taala haoni haya kupigia mifano, kwa sababu hakuna yoyote katika wanadamu, hakuna yoyote katika majini, hakuna yoyote katika malaika, hata kama wote watakusanyika wapeane maarifa na ujuzi wa hali ya aina gani, hakuna mwenye uwezo wa kuweza kumtengeneza na kumuumba mbu katika mandhari na uhalisia wa aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Jambo linaloshangaza anna alilma au anna ilma alhadithi, ya kwamba tafiti za sasa iktashafa anna fawqa dhahri albauda, zimebaini na zimetambua ya kwamba juu ya mgongo wa mbu taishu hasharatun saghiratun jidda, anaishi juu ya mgongo wa mbu mdudu mdogo sana, yani kiduchu mno, kidudu ambacho akiwezi kuonekana, la tura illa bilaini almajariya, hali akiwezi kuonekana isipokuwa kutumia darubini mbalimbali, vyombo mbalimbali vyenye kuweza kuchunguza na kubaini. Tafiti za sasa zimegundua yale ambayo yaliyosemwa karne 14 zilizopita, yaliyosemwa ndani ya Qur'an pale Allah aliposema haoni haya kuonyesha mfano wa mdudu anaitwa mbu, fama fauqaha, na kile kinachopatikana juu ya mgongo wa mbu. Haya yamesemwa karne ya 7, ameyasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia mtume wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama. Ilma alhadith au ilmu alhadith, ilmu za sasa zinakuja kuyabaini haya na kuyajua haya. Bila shaka Qur'an kitabun samawiyun, ni kitabu ambacho Allah amekiteremsha kutoka mbinguni, na kwa kuwa Allah tabaraka wa taala anawajua viumbe wake namna alivyowaumba. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anatamba na kujigamba kwa sababu anawajua nje ndani viumbe wake namna alivyoumba katika hali ya aina moja au nyingine, na ndiyo ambaye aliyomweleza Bwana Mtume Muhammadin. Wallahi, kuna watu ambao si Waislamu, lau wanapata maudhui hizi na wao wakazifanyia tafiti, bila shaka wanatamka shahada, wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ewe ndugu yangu ambaye unapata darsa zetu, hebu fanya utaratibu wa kuzifikisha darsa hili zizi kwa kila mmoja, ili kadhalika watu tuweze kupata ibra ya Qur'an, mazingatio makubwa ya Qur'an, na bila shaka tutapata neema. Bila shaka tunasema addalu ala alkhairi kafaili, mwenye kumjulisha mtu katika kufanya yaliyo ya kheri ni sawa sawa na yule ambaye anayefanya yale mambo ya kheri biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu, bila shaka nafikiri tutakuwa sasa tumepata tanbihi katika masala haya biidhnillah tabaraka wa taala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha, kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji.
Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye mwonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.